Haitangazii Tanzania peke yake wala haitangazii Afrika, inaenda ulimwenguni kote, ni global. Kwa hiyo maisha kwenye mtandao ni maisha ambayo ni halisia, yanaongeza kasi ya maisha ya maendeleo ya wananchi, kipato cha wananchi na maisha yanaboreka, pia maendeleo ya taifa yanachangiwa kwa kasi kubwa. Kwa hiyo tunapozungumzia masuala ya maisha ya kidigiti, mifumo ya kidigiti, tunahimiza wananchi wazingatie matumizi bora na salama ya hii mifumo.
Nyinyi kama Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, umezungumza kuhusiana na masuala ya kidijiti hapo, mitandao, na tumeona sasa hivi tuna media nyingi sana ambazo ziko huko kwenye mitandao, tunaita online media ambazo hazijasajiliwa kupeleka maudhui kwenye jamii. Kama Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, mnawezaje kudhibiti hizi online media ambazo zinachipukia kila siku na ambazo hazijapitia TCRA, hazina usajili wa TCRA? Mnawezaje kuzidhibiti ili zisiendelee kuwepo, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine unaweza kukuta zingine zinapelekea labda zinatupeleka kwenye mmomonyoko wa maadili, zinakinzana na sheria na vitu kama hivyo, ama zinatupeleka kwenye mambo ya kichochezi na vitu kama hivyo. Kama mamlaka sasa mnazidhibiti vipi?
Kwa kazi kama hiyo, Mamlaka ya Mawasiliano huwa inafanya kazi kwa kushirikiana na taasisi zingine za serikali, zikiwemo na Jeshi la Polisi, kitengo cha kupambana na uhalifu mtandaoni, cyber crime. Hizo media kwa kiwango kikubwa za kwenye mtandao nyingi tayari zimeshasajiliwa, na zile zinazoibuka tunawahimiza kwamba warasimishe shughuli zao. Pia hizo za media za kwenye mtandao na media ambayo ni traditional, zile zilizokuwepo, huwa TCRA inahimiza hivyo hivyo kwamba watumie matumizi sahihi na salama ya hiyo mifumo, wazingatie kama ni mavazi kwenye TV mtu anatakiwa avae kinadhifu, kama ni kwenye TV au radio lugha inayotumika inatakiwa iwe lugha ambayo ni fasaha. Kwa hiyo waelewe, kila mmoja aelewe kwamba kuna sheria inayosimamia mifumo ya mitandao inaita Cyber Crime Act ya mwaka 2015 ambayo itawajibisha kila mmoja atakayekiuka masuala ya kuzingatia maadili kwenye hiyo mifumo, na jeshi la polisi kwa mara kadhaa imeshachukua hatua kama hizo kwa wale ambao wanapost vitu visiokuwa na staha kwenye hiyo mifumo. Lakini kwa kiwango kikubwa niseme mitandao imeleta ufanisi wa upatikanaji wa huduma kwa Watanzania kwenye sekta mbalimbali. Ukienda elimu, watu wanapata elimu huko. Ukienda kwenye afya, kwenye telemedicine, watu profesa wa Muhimbili hana haja sasa hivi kwenda hospitali ya Ndanda kule kwa kufanya upasuaji. Upasuaji unafanyika akiwa pale pale Muhimbili kwenye telemedicine. Kwa hiyo hata masuala ya kilimo, mining huko kwenye mambo ya uchimbaji wa madini, kila sekta, mambo ya masoko. Kwa hiyo TCRA inasema hivi, kila mwananchi ahakikishe kwamba ananufaika na hii mifumo ambayo serikali imewekeza pakubwa, na katika ubunifu wa TCRA kumekuwa na ufanisi ambao ni wa mfano katika bara la Afrika.
Sawa, mimi nikushukuru sana. Lolote la mwisho la kuzungumza na Watanzania katika swala zima la kuitumia hii mitandao sasa kwa ufasaha kama fursa ambayo inaweza katupeleka kwenye masuala ya biashara na uwekezaji?
Sawa sawa. Nawaambia wananchi, mtandao ni fursa, baki salama. Ni fursa kwa maana kwamba kuna mambo mengi ambayo yanafanyika huko ya kiuchumi kwa sasa hivi, kwa sababu kila nchi kwa duniani imeelekea kwenye mfumo ya kidigiti. Tuko kwenye awamu ya mifumo ya information, ya taarifa. Yaani kwa sasa hivi taarifa ni rasilimali adimu yenye thamani kubwa. Ilikuwepo awamu za maisha, ilikuwepo Stone Age, zama za mawe, zikaja zama za chuma, Iron Age, zikaja zama za viwanda, Industrial Age. Sasa hivi ni Information Age. Matumizi bora na salama ya hii mifumo hakika kwa sasa hivi tumeshaingia kwenye 5G. Kuna huduma bora zaidi za kwenye hii mifumo ya mawasiliano ambayo wananchi hawatarajie zinakuja. Kwa hiyo Tujipange, tusiingie kwenye hii mifumo bila kujipanga. Eti mtu unapigiwa simu, unapewa maagizo kwenye mitandao, alafu unatekeleza hata bila kufikiria ni nani anawasiliana na wewe. Unapewa kiunganishi, unakifungua, unatapeliwa. Tuingie kwenye mifumo tukiwa tumejipanga. Huko kuna fursa nyingi, lakini usipojipanga ni hatari kwako pia wewe mtumiaji. Ndio.
Mimi nikushukuru sana, asante sana, na tunashukuru kwa kupata haya madini. Hakika kwamba TCRA, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, hali iko shwari, tunakwenda kwa kasi ya 5G sasa hivi.
Kabisa kabisa, taifa linasonga mbele.
Kwa hiyo kwa wewe mdau wetu ambao unatusikiliza muda huu hapa, kikubwa ni kuendana na hiyo kasi ya 5G. Tulikuwa na Mr. Semu Mwakianjala, afisa mawasiliano mkuu kutokea Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Tumezungumza mengi kuhusiana na fursa zilizopo kwenye mtandao, lakini wanasema mtandao ni fursa na tumia salama ili kupata fursa zilizopo mtandaoni. Lakini tunazungumza kuhusiana na masuala ya biashara na tuko hapa kwenye maonesho ya kimataifa ya biashara. Haya ni maonesho ya 48. Kwa hiyo fursa pia iliyopo hapa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania ni swala pia la mitandao. Unatumiaje mtandao katika kuhakikisha kwamba unakuza uchumi wako? Unaangaliaje hiyo fursa kulingana na idadi ya Watanzania ambao wanatumia mitandao sasa hivi, Watanzania ambao wanatumia simu sasa hivi? Sawa, mambo vipi?
Safi za kwako.
Njema kabisa. Harriet.
Harriet Shija, afisa mawasiliano TCRA.
Yes, tuko na Harriet Shija, afisa mawasiliano pia kutokea TCRA hapa tunazungumza na tuko kwenye maonesho 48 ya kimataifa ya Sabasaba. Kubwa hasa ambalo wananchi toka tarehe 28 tuko hapa wanakuja kupata hapa kwenye banda hili la TCRA. Yapi makubwa ambayo wanayapata hapa?
TCRA tumewaandalia wananchi mambo mengi sana. Kikubwa ni tunatoa elimu kwa umma kuhusiana na huduma za mawasiliano ambazo huduma hizo zimewezeshwa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Ukija kwenye banda letu utakutana na mafundi simu ambao wao wanawasaidia wananchi kuwaonyesha kwa vitendo jinsi gani wanavyotakiwa kutumia kifaa chao cha mawasiliano, lakini pia jinsi gani wanavyoweza kujilinda huko mtandaoni. Lakini pia hapa tuko na mkalimani wa lugha ya alama ambaye yeye anatoa tafsiri ya lugha kwa viziwi. Kwa hiyo sisi TCRA tumejipanga vizuri kuwahudumia wananchi na tunatoa elimu kwa watu wote. Lakini hapa kikubwa ambacho ningependa kuzungumzia ambacho Mamlaka ya Mawasiliano tumekiandaa ni kuhusiana na klabu za kidijiti. Klabu za kidijiti ni nini? Klabu za kidijiti ni jukwaa ambalo limeandaliwa kwa ajili ya wanafunzi kujadili masuala mbalimbali yanayohusiana na teknolojia na tehama kwa ujumla. Majukwaa haya yameundwa kwa ajili ya kuchochea ubunifu kwenye tehama hususan hapa nchini kwetu Tanzania. Basi majukwaa haya yanalenga kuanzia ngazi mbalimbali za shule, kuanzia shule ya awali, shule ya msingi, shule ya sekondari na hadi kwenye vyuo vikuu. Kwa sababu tumeona hii elimu haya majukwaa ni muhimu yaanzie kuanzia kule chini kabisa na sio kwenye vyuo peke yake. Sasa
Na huko chini ni katika sekta binafsi na sekta ya umma.
ni sekta, ni shule za msingi za serikali na zile za binafsi pia, kwa sababu sisi tumewalenga Watanzania wote na sio labda shule za sekondari za binafsi peke yake au za umma pekee. Kwa hiyo ni Watanzania wote kwa ujumla. Sasa kupitia klabu hizi kuna fursa mbalimbali, kuna fursa za mafunzo, kuna fursa za mashindano, lakini kuna fursa tu ya wewe kuwa na ufahamu na uelewa zaidi kuhusiana na masuala ya teknolojia, kwa sababu dunia sasa hivi inakwenda kwenye teknolojia. Asilimia kubwa ya shughuli zetu zinazozifanya tunahusisha masuala ya teknolojia. Kwa hiyo sisi wa Tanzania, Tanzania sio kisiwa, tunatakiwa na sisi twende na mabadiliko haya, twende sambamba na wenzetu huko ulimwenguni. Sasa tunaendaje sambamba? Cha kwanza TCRA tukaona ni muhimu kuanzisha klabu hizi za kidijiti. Klabu hizi ni kama tu klabu za hisabati ambazo zilikuwa zinafanya kazi zamani. Kulikuwa kuna klabu za hisabati, klabu za fizikia, klabu za stadi za kazi, ndio hizo ambazo tunamaanisha. Kwa hiyo klabu hizi za kidijiti sisi tunawahimiza wanafunzi, walimu waweze kuanzisha klabu hizi za kidijiti kwenye maeneo yao, kwenye shule zao, ili waweze kunufaika basi na fursa mbalimbali kwenye ulimwengu huu wa teknolojia.
Mpaka sasa hivi tumeshazifikia shule ngapi?
Kwa sasa hivi bado tuko kwenye, ndo tunaendelea kuhamasisha shule nyingi ziweze kujisajili.
Kwa hiyo hii inakuwa kwamba shule yenyewe ndio inatengeneza hizo club then inawalika nyinyi mamlaka.
Shule inatakiwa ianzishe utaratibu wa kuunda hizi klabu, na katika kusimamia hilo TCRA mwaka jana Novemba tulizindua hichi kitabu kinaitwa Klabu za Kidijiti. Hii ni kitabu ambacho ni cha kuanzisha na kuratibu klabu hizi, kwa sababu ni muhimu kuwa na mwongozo. Umeona? Kwa hiyo hichi kitabu kinapatikana kwenye tovuti yetu ya TCRA www.tcra.go.tz, lakini pia wanaweza kwenda kwenye digitalclubs.tz wakapata mwongozo wa jinsi ya kuanzisha klabu hizi za kidijiti na jinsi gani ambavyo zinaweza zikaendeshwa kwa ajili ya kupata manufaa kwa wanafunzi, lakini pia kama taasisi, kama ni shule, kuna faida zake pia zimo. Lakini kwa kufanya hivi TCRA sisi hatukuishia hapo, kwa sababu tuliona swala la teknolojia ni muhimu sana kuendelea kukua, lakini ni muhimu pia Watanzania waweze kuhamasika kuwa na bunifu zinazohusiana na masuala ya TEHAMA. Tukasema kwamba baadhi ya wabunifu hawa wanapokuwa wanataka kuanza kufanya majaribio ya bunifu zao, wanakuwa hawana kipato cha kuweza kufanya majaribio. Lakini sisi tukasema kwa sababu tuna rasilimali za mawasiliano, TCRA inawezesha kutoa rasilimali za mawasiliano bure kwa kipindi cha miezi 3 kwa ajili ya kuchochea ubunifu. Kwa hiyo tunasema hizi startups zinazohusiana na masuala ya TEHAMA, kwa mfano mtu amebuni kifaa chake kinahitaji kutumia masafa ili kiweze kufanyiwa majaribio, basi TCRA inawezesha utoaji wa masafa hayo kwa kipindi cha miezi 3 kwa ajili ya mbunifu huyo kufanya majaribio ya ubunifu wake wa kazi hiyo. Lakini kazi hiyo tunasisitiza ni muhimu iwe imetafuta suluhisho la changamoto iliyopo kwenye jamii inayotuzunguka ya Kitanzania, lakini suluhisho hiyo iwe inayotumia TEHAMA. Kwa hiyo kikubwa ni hicho. Lakini TCRA sisi hatufanyi hivyo peke yetu, tunafanya kwa kushirikiana na wenzetu wa COSTECH, Tume ya Sayansi na Teknolojia, ambao wao ndio wanaowasimamia hawa wabunifu wa masuala ya teknolojia. Kwa hiyo COSTECH tunashirikiana nao kwenye hilo. Hivyo tunawakaribisha wabunifu mbalimbali wanaohitaji kutumia rasilimali za masafa, na tunafahamu kwamba wengi wao wanapokuwa wanaanza hawana kipato. Kwa hiyo kwa kuzingatia hilo, sisi tunawahamasisha masafa ama rasilimali nyingine ya kikoa inaweza kutolewa kwa kipindi cha miezi 3 bure kabisa kwa wabunifu hawa. Lengo ni kuchochea ubunifu wa teknolojia Tanzania, ili na sisi siku moja tuwe vinara wa kwenye masuala ya teknolojia. Sio mara zote tuwe tunatumia tu, tunapokea teknolojia kutoka nje ya nchi, lakini na siku nyingine na sisi tushuhudie kwamba kuna teknolojia fulani imeanzishwa hapa nchini kwetu Tanzania, na hatushindwi, tunaweza kwa sababu uwezo tunao.
Kabisa. Na moja kati ya kitu kikubwa sana ambacho kimefanywa na Watanzania ni kutengeneza ule mfumo wa NeST wa PPRA, umejengwa na Watanzania. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba namna gani tunakuwa kwenye hiyo swala la ubunifu na vitu kama hivyo. Nyinyi kama Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, kwa hawa wabunifu wachanga ambao mnakwenda kuwazalisha kupitia hizo clubs za kidijiti, mna mpango wote wa kusema kwamba mna kuwaendeleza, labda mnawaibua sawa, mnawaweka pamoja, lakini vipi sasa kuwaendeleza kwenye ubunifu wao ambao watakuja nao?
Asante. Sasa klabu hizi lengo lake ni kuwafikia wabunifu wa Kitanzania. Kwenye klabu hizi kunakuwa kuna fursa mbalimbali. Kwa mfano fursa za mafunzo. Sasa mafunzo haya tumeona kwamba pengine tunaweza tusiwafikie Mtanzania mmoja mmoja kule, lakini kupitia klabu hizi za kidijiti tunawapatia mafunzo wale wanachama wa klabu hizi. Kwa hiyo hayo ndo manufaa yenyewe. Kwa hiyo sio kwamba wanaishia pale pale kwenye mijadala peke yake, bali sisi tunaenda mbali na kuwapa mafunzo yanayohusiana na TEHAMA. Lakini pia hatujaishia hapo, tukasema tunakuwa tunaandaa mashindano. Kwa mfano kuna mashindano ya Cyber Champions. Hayo mashindano yameandaliwa na TCRA, na kwenye hayo mashindano kunakuwa kuna washindi. Washindi hao wanapata fursa za masomo, wanapata fursa za mafunzo, kuna zawadi zinakuwa zinatolewa, kuna tablet, kuna vifaa vya mawasiliano. Kwa hiyo lakini pia hata kitendo cha kusikika huko ulimwenguni nayo ni fursa. Kwa hiyo TCRA sisi tunasema tunawawezesha vijana, tunawawezesha wabunifu kuweza kuwa vinara kwenye masuala ya teknolojia, na sisi Tanzania tusibaki nyuma, tuende mbele kwa ajili ya kuleta maendeleo kwenye teknolojia kuelekea uchumi huu wa kidijiti.
Kuwahimiza vijana kuwa wabunifu, na pale mzazi anapoona kwamba mtoto wako pengine unaona ana kipaji cha kuwa na kubuni masuala ya teknolojia, tuwahamasishe, tusiwakatishe tamaa, kwa sababu pia kuna watu ambao wanaweza wakafika mbali zaidi pale tu watakapohamasishwa. Kwa hiyo tujiunge na klabu hizi za kidijiti ili tuweze basi na sisi kufikia uchumi wa kidijiti ambao unachangia kwenye pato la taifa kwa maendeleo ya taifa letu.
Sawa, asante sana. Tulikuwa na Harriet Shija, afisa mawasiliano kutokea hapa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania na CFM. Tuko live kutokea hapa banda hili la Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania katika maonesho ya kimataifa ya Sabasaba ambayo yanaendelea leo, ndo kilele siku ya tarehe 7 leo Sabasaba ndo kilele, lakini rasmi yatafungwa itakuwa ni tarehe 14 ya mwezi wa 7. Kwa hiyo kwa Watanzania ambao mnatutazama muda huu hapa, nayo fursa kuendelea pia kuja kwenye maonesho haya na kutembelea banda hili la Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania kuweza kujifunza mambo mengi tu ambayo inawezekana kwa namna moja ama nyingine ulikuwa huyafahamu. Ulikuwa hufahamu kuhusiana na matumizi ya simu yako ya kiganjani ambayo uko nayo, hufahamu unatumiaje, matumizi sahihi ni yapi, lakini matumizi sahihi ya mitandao ni yapi, mambo ya lipa kwa namba hii ambayo yanaendelea kwa mtandaoni ama mtaani. Pia unaweza ukaja hapa ukapata hiyo elimu kuhusiana na lipa kwa namba hii ama tuma kwa namba hii na vitu kama hivyo. Kwa hiyo yote ni mambo mazuri ambayo yanapatikana hapa. Mimi naitwa Sonata Nduka na tuko hapa Dar es Salaam.